The playlist.
Back to back ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja. Leo ni ngoma za upendeleo. Ya kwanza ni kutoka kwa The Money Vanessa MDEE, ya pili ni Cash Madame. Yeah, it's good to see you, Vanessa.
Good to see you too, babe.
Yeah, it's been a while, yo.
Yani, afu I feel so bad because ulikuwa unanicheki mara kwa mara, unasema vi unapatikana lini? Unapatikana lini?
Yeah.
Utakuja lini? I'm like, damn, nasafiri naenda huku naenda kule. So I'm so happy.
Yeah.
Perfect timing, au sio?
Yeah, perfect timing.
Yeah.
Nimeona safari ni nyingi South Africa, Uganda, Nigeria, Rwanda.
Yeah, Rwanda. Rwanda was great. Yeah.
Yes. So imekuwa amazing sana.
Sana.
Make money, money, make money, money, money.
Hey, make money, money, make money, money, money.
You already know.
Yes.
It's hot in here. By the way, nimeona uta share stage pamoja na Future kwenye Castle Light Unlocks.
Yes. Nakwambia, we're going to be all there, mask up.
Yeah. Yes.
Mask up. Yes, tarehe 22 pale Leaders.
Yeah, I like the vibe. Mara nyingi kwenye performance zako unapanda na dancers, unajipanga sana and stuff like that.
Thanks. Yeah.
Show hii, what's so special?
Tumeanza kufanya mazoezi kama maybe like 5 days ago.
Yeah.
Because nilikuwa na safiri safiri, nilikuwa na intend kufanya yani zaidi ya hapo, lakini this time is different na dancers wengi zaidi, wavulana na wasichana. It's live band.
Yeah.
So yani it's gonna be a lot of fun, like high energy. Tutajienjoy bwana, watu waje wabanjuke bwana, tu celebrate muziki wetu, tuje tu mask off na Future.
Yeah.
Itakuwa raha.
I like that.
Yeah.
So back to back ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja, imesikika Hawajui, imesikika Cash Madame.
Yes.
Kuzisikia hizi hapa ngoma, feeling gani? Mbona hapa studio ilikuwa na energy? Kitu gani kili?
Yeah, a lot of energy. Huyu dada amenipa nguvu.
Yes. It's Miss Leah. Leah.
Yes, girl, you kill it. Yo, for me, kutengeneza mziki mzuri ni kitu kikubwa sana. Sio bora mziki, lakini mziki bora.
Yeah.
So, nikiona jinsi gani watu wana enjoy kucheza na kusikiliza mziki wangu, that makes me so happy. That's like all of the journey, and then everything else is extra. Yeah.
Yeah, imesikika Hawajui, imesikika Cash Madame. Ni feeling gani ulikuwa nayo wakati hizi ngoma zinasikika hapa right now?
Yeah.
Tuanze na Hawajui then Cash Madame ije.
Hawajui is such a special song kwangu mimi na timu yangu nzima. In fact, it's a classic.
I know. Yeah, it's a classic.
Tunafungaga show na hiyo nyimbo.
Yeah.
Only because yani moyoni mwetu yani hiyo nyimbo yani ilibadilisha maisha yangu na maisha ya kila mtu around me. So like that song is very special to us.
Yeah.
Like, yeah, shout outs to Nahreel.
Yeah.
Always.
Okay. Wakati imefanyika hii hapa Hawajui, before ya Hawajui ilikuwepo ile Come Over, sawa? And this time ulikutana na Nahreel, but that time ulikuwa umetoka kwenye record label ambayo ulikuwa nayo before, talking about Be Hit, vitu havikwenda sawa, halafu mkaja mkakutana na Nahreel.
Yes. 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 Big hits, baby. Yeah.
By that time pia unajua mimi mara nyingi naongea na Aika.
Yeah.
So they were like pia na wenyewe walikuwa kama wamekata tamaa hivi, we mwenyewe umetoka Be Hit, vitu viko sawa, like washikaji wote mlikuwa kama mko down.
Walisho, yeah, they were. Yeah. Tuko down, yani. Tuko tumekata tamaa, like we're like, damn, what is this?
Alafu kina Nahreel, kina Aika, they were like, ah, bana kama vipi si tusepe zetu tu.
Yeah.
Kitu gani ambacho uliamini kwa Nahreel na mpaka ukasema we can make magic?
Yeah. I know. Nilikuwa nasikiliza productions za Part 1 and I was like, this kid got something so great about him.
Yeah. Yeah.
Like, nilikuwa nikisikia, yani unapata feeling about, I don't know, there was something about him ambayo ilikuwa inanivutia kwake, production yake. So nilifuata tu nikamwambia, listen, I think that me and you tunaweza kufanya kitu kikubwa. And it was true. Like the first time tuliingia studio tulitengeneza ngoma kali, Come Over. And then after that tukatengeneza Hawajui. And then after that tukatengeneza Never Ever. Yani ni nyingi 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 nyingi.
Yeah.
Yani zingine ambazo hazijatoka bado. There's so much we've done together.
Yeah.
And I thank God for them. Like Aika and Nahreel, they're so special to me.
Oh yeah.
Yeah.
So ilikuwa ni zile ni moment ambazo zimetokea like coincidence.
Kabisa yani. It was a coincidence, lakini ni Mungu alikuwa amepanga. So sisi tunafanya tu kazi, Mungu anafanya mipango.
Yeah. Yeah, kabisa.
Yeah.
This year pia ulienda kwenye Billboard Music Awards pande za Marekani, niliona umechafua Instagram ukakutana na Diplo, though kuna story kuhusiana na Diplo na the experience kule ilikuwaje?
Yes. Yes. Yeah.
What's so special? Kitu gani cha utofauti ambacho ulikiona kule?
Sio mara yangu ya kwanza kwenda kwenye tuzo za Marekani, lakini this time nilikuwa nimealikwa kama msanii.
Yeah. Oh yeah, ulipata invitation kumbe.
Yeah, I got an invitation.
Yeah.
Nafanya kazi na agency mpya kabisa inaitwa ACA, and they're also Nasty C's agent.
Oh yeah.
Yeah, because umemwongelea Nasty C.
Okay, I like that. Yeah, he'll pass by here.
Okay, so basically yani wana deal na to align na brand zetu na brand za kimataifa. So wanakupeleka kwenye tuzo mbalimbali, meetings mbalimbali, wanapeleka your brand to like present it to different brands kama kuna uwezekano wa kufanya kazi pamoja and so on and so forth. So they're basically agents and yeah, they made it possible for me kuwa pale.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, I like that.
Yeah.
Najua ulikutana na mastaa kibao kule.
Yes.
Apart from Diplo ambaye tulishaona unafanya naye kazi and stuff like that. Ni washikaji gani wengine ambao uliweza kukutana nao labda mka exchange contacts and stuff like that?
Right. The thing about tuzo kama hizo, yani kila mtu ni star. Alafu kila mtu yuko kwenye chumba chake backstage, like everyone is like doing their own thing.
Oh yeah?
So yani mimi personally nilikuwa naona noma, yani kwanza sasa kusumbua Nicki Minaj, here's my CD. So I was like just chilling, like chilling, watching, learning.
Yeah.
Kitu kikubwa mi, yani kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya personally ni kwenda kumgongea Celine Dion, nikaombe selfie tu yani, because I love Celine Dion, like love her, love her, love her.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Lakini na security was really tight.
Okay. So haikuweza kuhappen.
Yeah. No, haikuweza kuhappen. But she's a legend, yeah.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Diplo ni one of the most respected dude, jamaa ambaye anaheshima sana. Amechora ngoma ya Lean On ambayo aliiandika kwa mara ya kwanza Rihanna akaitolea nje, Nicki Minaj akaitolea nje, yes.
Yeah. Nicki Minaj akaitolea nje, yeah.
Then Mo akaja akaifanya. Imekuwa ni ngoma ambayo yenye mafanikio sana, imefikisha hizo billion sijui streams huko, na ilikuwa ndo ngoma ambayo kwa mujibu wa Spotify ndo ngoma ambayo ilikuwa imeongoza kwenye streams zaidi mpaka ile One Dance Drake ilivyokuja kuivunja hiyo record.
Yeah. That's amazing.
So ni jamaa ambaye amazing kutoka Major Lazer.
Yeah.
Ulikutana vipi na huyu jamaa?
He's a great guy. Nilikuwa nafanya project nao hata kabla sijakutana nao.
Yeah.
So kipindi nimeenda Nigeria kufanya show ya Giddy Fest, walikuwa wameenda kuperform pia, walikuwepo Diplo alikuwa, I think it was Major Lazer or Diplo alikuwepo.
Oh yeah. Ya Diplo mwenyewe.
No, actually Major Lazer, nakosea.
Okay.
Major Lazer walikuwepo.
The band.
Yeah, so all of them. So ndo nilipokutana naye officially, lakini kabla ya hapo nilikuwa nimeshaanza communication nao, nilikuwa nishafanya some projects na wao. Yeah, nilikuwa nime exchange contacts, we were sending songs back and forth. So yeah.
Yeah. Okay, sawa.
Yeah.
Mwaka huu kwenye kitu ambacho kikubwa umekifanya ambacho kingine cha utofauti ukiachana na Vanessa ambaye tumezoea kumuona kwenye mziki, ulitokea kama Storm kwenye series ya MTV.
Yeah. Storm! Shout outs to Storm.
Yeah. Yeah, kwenye series ya MTV SHUGA, sawa.
Yeah.
Ulikuwa ni mke wa Rakim, mke ambaye hana furaha hivi nini sasa.
Yes. Hata kidogo. Did you watch it?
Yeah, I watched it.
Yes. Yes, you did.
Yeah.
Yeah.
Tell me the experience. Ilikuwaje kuweza kucheza hiyo character ya Storm and stuff like that? Yeah.
Storm, oh my gosh. When nilivyopewa script kwanza, nilisoma, I was like, gosh, this chick is crazy. And then I was like, ah, okay, let's try. Unajua, sijai ku act before in my life.
Yeah. Oh, hii ndio ilikuwa ni mara ya kwanza?
Ilikuwa my very first time. So, nilichukulia kama fursa ya kujifunza vitu vingi.
Okay.
And what better place to learn than at home? Unajua, the MTV crew ni kama familia kwangu, ni watu ambao wamenilea pia kwenye sanaa.
Yeah.
So I was like, I better start here kama nitaanza anywhere. Alafu ni platform kubwa imemtoa Lupita Nyong'o, na wasanii, I mean, actors wengi sana, wakiwemo Nick Mutuma wa Kenya.
Kabisa. Yeah. Yeah. Nicky Mutuma.
Yeah, Nick is doing great. Emmanuel Ikubese ambao ana play Femi.
Femi, yes.
Yeah.
Na Femi amekuwepo toka season zile za mwanzo kabisa.
Yeah, hata Nick amekuwepo tangia season 1. And now they're back in Nigeria.
Yeah.
They're going back to shoot Nigeria. So from South Africa, season 6 is going to...
Yeah, hii ni season 6. Utakuwepo pia?
I don't know. Let's wait and see. I mean, inabidi nyewe mseme we want Storm back.
Oh yeah? Oh yeah, kabisa.
Yeah, because at the end of season 5, Storm alitoka na sanduku zake.
Inabidi Twitter ichafuke.
We don't know where she went. So maybe she went to Lagos. You never know.
Alimwambia mchizi, alimwambia Rakim wakati anapiga story na Femi. Kaambiwa niga kama unanizingua hivi mimi nasepa zangu.
Na sepa zangu.
Kasepa.
Yeah, she's out of here.
Okay.
Yeah.
Okay, I like that. Kufanya kazi na MTV unahisi imekuwa rahisi kwa kuweza kuingia kwenye hii series ya MTV SHUGA?
No, because nilikuwa nafanya kazi na MTV na nili audition season 2.
Oh yeah, uli audition.
I auditioned for season 2. Yeah, MTV SHUGA.
Oh yeah.
And I remember I was shortlisted, but then I didn't get the role. Alipewa Avril.
Oh yeah. So ile nafasi ya Avril ilikuwa okay.
Yeah, Avril got the role. Yeah, ilikuwa between us two. But then I think I wasn't ready at the time. Nilikuwa siko tayari. Alafu, everything happens in God's time, kusema ukweli.
I like that.
Yani, vitu vingine yani unataka uviharakishe, lakini sio muda wake.
Yeah.
So I was completely comfortable with that. Like, yeah.
Yeah. I like that. Sasa talking about your season 2.
Yeah.
Ni season 2 ambayo ndo season 2 ndo Love, Sex and Money ambayo ndo ilikuwa theme yake, ambapo WIZKID ndo anaanza kutoka toka by then, anakuja na Banky W Kenya.
Yeah, love, sex and money. Yeah. Exactly.
Wakati ile series inaisha pale mwishoni, mlikaa kama kwenye kisehemu fulani hivi, wewe ulikuwa VJ like host, unawa interview, yeah.
Yeah. Yeah. Oh my gosh, you remember.
Unamuinterview Banky, unamuinterview Eltido, unamuinterview Bonai, unamuinterview WIZKID.
Yeah. Wiz, yeah.
By then ulikuwa na ndoto ya kuja kuact, by then ulikuwa na ndoto ya kuja kufanya mziki.
Well, by then nilikuwa nimeshaanza kufanya muziki. In fact, Closer tulikuwa tusharekodi kipindi hicho.
Oh yeah. Yeah.
So nilikuwa nishaanza kufanya kazi na B Hits at the time, lakini nothing was out.
Yeah.
Ku act kwenye SHUGA, japo it was a dream, but I never really thought that it would become a reality.
And then music I had already started doing at the time. So, for me in that time, priority yangu ilikuwa utangazaji na nilikuwa nafanya VJ. I was VJing, so yeah.
Oh yeah. So by that time mlikuwa mmesha exchange ma contact na kina Banki, kina WIZKID nini?
Yeah. Like Banky and Wiz I've known for a long, long time.
Long, long time, naikumbuka hiyo.
Yeah.
Yeah. Love, Sex and Money.
Yeah, I remember that. That was cool.
Yeah, I remember that. Sawa. Kwenye hiyo series ambayo tunaizungumzia SHUGA, kuna part moja ambapo Rakim alikuwa anakuzingua sana and you are looking for love. Mara Mnyamwezi Femi huyo hapa kadondoka katokea. Ukasema sasa moment yenyewe ndo hii. And then mkakiss and that kiss was real yani.
Yeah. That kiss, oh my gosh, let me tell you about that kiss.
Yeah.
I was very nervous about that kiss kwa sababu obviously at the time nilikuwa nimeshamwambia Juma, I was like, we had read the script and I was like, "Jay, this is gonna happen." So he was like, "Cool."
Oh, so JUX knew about it.
Of course, of course. We all knew about it before my whole team knew. Kila mtu ambaye yuko around me, hata Aika alikuwa ananitease kila siku akasema, "I'm waiting for the kiss."
Damn, I like that, huh?
Like Aika was teasing me about it all the time.
So hawakuifind kama surprise, yo.
So nobody found it as a surprise. Unajua.
Oh yeah.
So when I was rehearsing, I mean rather reading the script and what, nikakaa na Femi, Emmanuel, nikamwambia, "I need you to coach me because I didn't know how to kiss somebody on TV."
Yeah. Oh yeah. In front of the cameras.
In front of the I was like, "Tell me what, yani, ni prepare psychologically.
Yeah.
Tell me what's gonna happen."
Yeah.
He said, "Okay, so just be in the moment." Yani walikuwa, they were training me the whole time.
Oh yeah.
Just be in the moment, act like it's nothing. They're gonna make us do it 5 times. So I was like, "Damn, okay."
Hapo Femi kama alikuwa anajivutia yeye 5 times.
We did it 5 times.
5 times you did it.
Yeah, because there's angles and, you know, so, and also it was interesting.
Yeah.
And it happened.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Hiyo role haukuogopa like kukiss in front of the camera au you did it for money?
I was so scared. I was so scared.
Oh yeah.
I was so nervous. I was like, damn, lakini kama ni kitu ambacho nataka kufanya, you have to, acting is acting. Unatakiwa uigilize. Unajua, unaigiliza maisha ya ukweli.
Yeah.
So these things happen.
Okay. I like that.
Yeah.
Ulitisha sana mule ndani. Honestly, ulifanya vizuri sana.
Thank you.
Mimi nimeitazama yote like toka imeanza hiyo season mpaka sasa hivi inakuja, umeplay vizuri sana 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 sana.
Thank you. Yeah, it's done. Asante sana. Asante.
Big up for that.
Thank you.
Imekupa experience gani kwenye career yako?
Obviously, naweza kusema kwamba ni my first very acting experience, lakini pia ni kitu ambacho imenitoa kwenye sehemu ya just doing XYZ. Sasa hivi naweza kuongeza hiyo kwenye CV yangu.
Yeah.
Nimepata so many calls baada ya SHUGA kutoka.
Oh yeah.
Yeah, so many acting. I was like, "Hey, you want to do?" I'm like, "Oh, slow down."
I like that. Imefungua milango mingi hiyo.
Sana, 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 because ni platform kubwa sana, inafikia watu wengi sana. So I'm so happy kwamba nilipata hiyo opportunity.
Yeah. Unafikiri utapursue na hiyo career, utaendelea nayo kuigiza and stuff like that?
Absolutely, yes. I want to continue pursuing acting for sure. Lakini it's not my number one priority kwa sasa. Nikipata great roles, of course nitazichukua. Lakini music is my number one priority.
Or music is still your number one priority?
Always will be. I think so, yeah.
I like that. Congratulations, umeshiriki katika collabos nyingi sana.
Thank you.
Nikianza kucount haraka haraka ni kama ngoma 10 mpaka 9 hivi ambazo, yes, I'm telling you, kuna ile ya Ricardo, kuna ya Orez, kuna ya Mafikizolo.
Jamani! No, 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 no. Really? Move. Just like that. Mafikizolo siku collaborate, niliandika tu.
Yes, but umeplay part.
Okay, so Mafikizolo, yes.
Yes, I still count. Yes, I still count that.
Yeah.
And then kuna ya who else?
Tay Green, Legendary Beats, Dwasi, Tola, hizo tano.
Legendary Beat, then Tay Green, Tola, alafu ya sita ni ya kwako mwenyewe Kisela.
Yeah, but this is my one. It's not like sio ya mtu mwingine.
Yeah. So yani I'm talking about wewe kuweza kurelease hizo ngoma kwa span ya ndani ya mwaka mmoja is a big thing.
Yeah. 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 Yeah, thank you.
Umefanya kazi kubwa sana.
Nilikuwa na intend kufanya hivyo mwaka huu. I was like, haitoshi kufanya muziki ambao unachezwa kwenye mastesheni ya kimataifa, bali unapaswa sometimes ujiingize kwenye situation yao, kwenye space yao, kwenye, uonekane kwamba uko available na wewe ni msanii wa kuvuka mipaka.
Yeah.
So I said, okay, 2017, we have to make sure Vanessa MDEE, household name, Africa, you know?
Inabutuka.
Yani kila mtu akisikia jina tu, they know, oh, that's our girl, you know?
So main focus ni Africa. Yeah. I like that.
Yeah, so that was my intention for this year, and we've done well.
Yeah.
Yeah.
Na so far umeshaona Ime kwa Africa imekuza vipi brand ya V Money?
Imekuza sana kusema ukweli. Yani I can't complain about like all the calls nimefanya. In fact, mwaka huu sijafanya shows nyingi zaidi, nimefanya nje ya nchi.
Yeah, definitely.
Nyingi zaidi nimefanya nje ya nchi.
Yeah.
So I'm so grateful for that. Like it really is just about putting in like effort ya kujitanua. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Last time wakati umedondoka hapa kwenye the playlist nilikuuliza quote gani ambayo, what quote do you live by?
Yes.
Uliniambia, unaikumbuka?
Yes, I do.
Nataka kwanza nione. Unaikumbuka?
Yes.
Ambayo when, who is?
If not now, if not me. I got that on my arm.
Oh, you got that?
Yeah.
Uliichora tattoo?
Yeah.
Damn, I like that. Okay. So right about now una drop ngoma gani ya kwanza kwenye show la Kibabe the Playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Yes. Actually nilikuwa na Benny jana, nikawa namwambia Ben Pol umeharibu nyumbani kwetu muda wote takota. I love this song. By the way, sikuwa najua maana yake.
Oh yeah?
Mimi Maza akanivuta pembeni akasema unajua unachokiimba? I was like, damn, B.
Huh.
So Tatu is my first song. I love this song. Darasa, Ben Pol killed it. The production is insane. Afu mwanzoni kama ilivyotoka watu wakawa wanaipuzia sasa, ngoma gani?
Oh yeah. Na yale mafuta pia Ben Pol zile watu wakaanza kuzungumzia the picture and everything.
Yale mafuta sasa yakakata. Lakini ngoma ni kali, yani the production is insane. Like nikiisikiliza naburudika sana, and I'm so proud of Ben because Ben ni msanii ambaye anabadilika kwenye ngoma.
Yeah. Versatility.
Yeah, he's so versatile. Like kwenye kila ngoma he's just a new Ben, new Ben, new Ben.
Yeah.
So I love him. I love this song. I think it's dope. Tatu, Ben Pol, Darasa.
Oh yeah, boys and girls, ladies and gentlemen, right about now tunaenda kuisikiliza Tatu ya Ben Pol Darasa. Still we having V Money, Vanessa MDEE. It's so hot in here mpaka 8 kamili mchana. Hold it down, the baddest boy, huh? You already know. Back again kwenye show la Kibabe the Playlist mpaka 8 kamili mchana. Mimi ni the baddest boy, Omary Tambwe aka Lil Ommy. Nipo na V Money, V Dollar, V Euro, V Mkwanja, you name it.
Yes. Be whatever, man.
You name it, huh? So you already know. Ukishaibonyeza ngoma ya kwanza, bado ngoma nne. Ni ngoma gani na kwa nini, kutoka kwa wasanii gani ambao V like akikaa kwenye mkebe akiwa kama amekwea pipa hivi yuko kwenye flight anazisikiliza sana.
Yeah.
So leo anashare list ya ngoma tano anazikubali. Yo V, before sijapiga mastori yoyote yale mingi mingi mingi, nataka kwanza usikie hii hapa.
Right.
Sawa, listen to this one.
Okay.
Yes, I love then I know you're gonna say some, huh? V aliwahi kupost Vanessa MDEE kwenye Instagram wishing you birthday mwaka jana, something like that.
Okay.
Yeah. Afu kuna kitu akaandika kwamba first time believer.
Okay.
Akakwambia like kuna maneno akaandika pale, alafu akaandika first time believer. Mimi nikaichukua hiyo.
Okay.
Nikasema nikikutana na Salama nitamwambia.
Right.
Kitu gani ambacho uliamini kwa V ambacho yeye alikiweka muda wote mpaka akaja kuiambia dunia ya Instagram that day ambapo alikuwish birthday?
Kwamba mimi ni first time believer.
Yeah.
Vi mwenyewe ni first time believer kabla mimi sijamwamini.
Oh yeah?
Yeah, man, she believed in herself before I believed in her.
Oh, yeah.
You know what I mean? So mimi kwa kuona yeye confidence yake ndio ambayo ilinifanya mimi nimwamini yeye.
Yeah. Confidenga.
Without a doubt V ni mmoja kati ya wasanii ambao watafika mbali sana.
Yeah.
Na kama kwa ambacho umekiona sasa hivi kutoka kwa Vanessa, haujaona kitu bado.
Yeah.
She's just warming up.
Oh, you're saying that? Kwamba bado.
I'm saying you haven't seen nothing, bro.
Oh yeah?
She's just warming up. Hata hajaanza kucheza huo mchezo ambao yeye alikuwa anataka kucheza.
Really? Really?
I swear to my God.
Oh yeah? Oh yeah?
Yeah, so yeye mwenyewe alijiamini siku ya kwanza kabla mimi sijamwamini. Na mi najua V ana uwezo zaidi ya ambao sisi tunauona sasa hivi.
Anaweza kaenda zaidi ya pale, yeah.
Vibaya mno, kwa sababu first of all, she knows what she wants, okay?
Oh yeah.
She knows how the game is, okay? Kama binadamu sometimes she gets disappointed.
Yeah.
Si unajua?
Yeah.
Lakini haimfanyi kwamba aseme, oh, you know what, I'm not going to do it again. Uh-uh. Ana kitabu chake kama Mourinho hivi au LVG. Ataachana na LVG kwa sababu alifeli. Kama Mourinho hivi. Ana kitabu chake ambacho ameandika ukurasa wa kwanza dibaji.
Dibaji, yeah. Yeah.
Kwamba bwana hivi, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu. So she knows what she wants and she knows how she's going to get it.
Yeah.
She knows where she wants to go and how to go about it.
How to go about it.
And she's doing it right now.
Yeah. Na umeniambia bado.
Yeah, so she's just warming up, bro. Hajaanza hata kucheza huo mchezo ambao anataka kucheza.
Oh yeah.
Wallahi.
Salama anamwamini V mpaka amepitiliza. Wallahi nakwambia. Kumbe ile V alivyotuambia tu siku ile ilikuwa ni kidogo. Hatari sana.
Kidogo sana.
All right. So huyo ni Salama Jabir.
Auntie.
Yeah, Salama Jabir.
Siku hiyo uliposti picha na ukasema Salama ni first time believer.
I know, I know.
Tell me mahusiano yako na Salama J.
Oh, Salama is my sister, man. Yani hakuna kitu duniani ninaweza nikakwama nikashindwa kumpigia. For anything in this world, I'd be like, yo, I like leo nashindwa kufanya hivi, leo something happened. She's a confidant of mine, like she's very close to my heart. And ni mtu ambaye ananishauri afu ananichana kinoma, yani nikikosea or when something doesn't go the way it's supposed to, or when she feels like I'm not putting in my best, yani ananichana kinoma.
Yeah.
And so for me, like that's mtu kama huyo ana nafasi ya kipekee kwenye maisha yangu, because everybody around you anaweza akawa anasema okay, that's okay, or that's cool, or that's what, lakini yeye anakwambia, ah, mbona kawaida, au hapana hujatisha, au umetisha. So she's like my dear, dear friend. Alafu the reason why nasema she was one of my first time believers, yani watu wachache ambao walikuwa wanani encourage kipindi kile nimeanza muziki, wakiwemo like kama Ruben Ndege alinipeleka studio Bihits, mtu wa kwanza.
Oh yeah. Talking about Chakali.
Yeah, Nchakali, and then kuna jamaa mmoja hivi anaitwa AVID Tinashe, he's an artist pia, lakini yeye ni mtu wa kwanza aliniambia, ah bwana imba tufanye vitu fulani hivi.
Yeah.
Akawa yani ana studio nyumbani kwake, akawa anani train, ananipa uzoefu wa studio.
Yeah.
And then Salama is also one of them. Yani nilikuwa naona kama yani watu hawanielewi. Even today sometimes I do some things, I was like, mbona kama hawaelewi, you know what I mean? Afu inakuwa frustrating because I'm like, what do I have to do mpaka waelewe?
Yes. Yeah.
And then the truth is we're busy looking for gratification from human beings wakati Mungu alishatupitisha.
Yeah.
Yeah, so it's like, just do you.
Pia, yep.
Yeah.
Pia hata Ommy Dimpoz pia naye alikuwa ni mtu ambaye anakupush kwa sababu hata wakati, yeah, Ambwene, yes sir.
And Ommy Dimpoz, of course, and AY and Mwana FA, you know what, hawa ni people ambao walinipa nafasi.
Yeah. Kwa sababu hata wakati mna rekodi Me and You, you are like kama ulikuwa ujikubali hivi hujiamini mpaka kuna siku moja ikabidi akulazimishe muingie studio.
Yeah. Yani hata kidogo, I was like, nah, sifanyi. Kama unaona, kama unavyofanya show hivi, alikuja, alinitoa studio, kipindi changu kilikuwa cha usiku, kinaisha saa 4.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Alinisubiria mpaka kipindi changu kimeisha, akaja akanitoa studio ya radio, akanipeleka recording studio, akaniambia haya, tia vocal hapo.
Oh yeah. Really?
I was like, no. Okay, whatever. Because sikudhani kwamba angeitoa. Ah, ameitoa, and then Me and You made history. It's a big song.
Yeah.
We won awards, we made money.
Yeah, definitely.
Yeah, so
Definitely yes. Ulikuwepo kwenye season za Coke Studio kama mbili tatu hivi, something like that.
yes.
Tatu, yes.
Tatu, tatu, yeah.
Na exclusively ile Cash Madame ndo nilisikia mimi kwenye season ya Coke Studio.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Imeplay part gani kwenye career ya V Money, platform ya Coke Studio?
I mean, Coke Studio is a very special platform. Wanafanya kitu kizuri kuleta wasanii kutoka mbali, pande tofauti za dunia, I mean, za bara la Afrika, kuwaweka kwenye ngoma fulani na producers fulani. So na already inatengeneza connection.
Yeah.
Unajua, eh? Alafu pia inatengeneza muziki ambao umechanganywa na ladha tofauti. So that's really cool. For me, Coke Studio imeni connect na Two Face na Pato. Pato nilikuwa najuana naye, so it's fine. Lakini na Two Face ambao it was like a dream come true. I was like, when am I ever going to work with Baba? I worked with him, and then ngoma yetu ile ya Let's Go to the Dance Floor ni inashika rekodi ya the most downloaded, most viewed, most liked song ya season zote ya Coke Studio.
Yeah. Oh yeah. Damn.
So,
Mmeshika record hapo. I like that.
yeah, so I'm like, you know what? Yes, we did something great.
Yeah, definitely.
Yeah.
Na pia kuna wakati nishawahi kufanya the playlist kwa njia ya simu interview na Two Face na alisema Vanessa is gonna blow up. Later on I'll find that clip up, tutaicheza pia.
Yeah. Oh, thanks. Baba is great.
Yeah.
Yeah.
Ulikutana na Trey Songz, sawa.
Yeah.
Na ninajua ukikutana na washikaji kama hao, by the way, kukutana na hao mastaa haijaanza juzi wala jana.
Right.
It's been a while, imekuwa toka long time zile.
No, muda. Yeah.
Lakini kabla sije kwa hao wengine, ulikutana na Trey Songz na najua ndani ya 18 huwa uchelewi, kuna plans zozote zile mliongea like mje kufanya kitu na imekuwa muda tujaona kitu or anything?
No. I mean, kila siku nasema kikubwa ni kwamba ukifanya kolabo na msanii wa kimataifa ni kwamba akuweke kwenye akupush kwenye soko lake. Sijui umenielewa?
Yes. Yeah.
Sio unafanya kolabo kusema kwamba ah, si nimefanya kolabo ili yani inakuwa yani mtaani watasema ah, umefanya kolabo. Unaona, no, I want it, yani tukifanya kolabo naingia kwenye chati za Billboard. Sijui umenielewa? Kama vile Wiz alivyotulia.
Yes. Kama vile WIZKID alivyoingia.
Wiz ameingia yani hivyo. Sio Trust me, it's not a joke.
7 nominations. It's not a joke.
So I'm saying, like, ukifanya collab na msanii wa kimataifa, akupe nafasi ile, akupe fursa ya kuingia kwenye soko lao ipasavyo. Sio ile unasema tu alafu anakupost mara moja alafu ishaisha. What is it for?
Yeah?
Unajua? Kwa sababu bara la Afrika sisi wenyewe tunaweza kulimiliki.
Yenyewe wenyewe mnaweza mkapenya.
Yeah, tunapenya tunavyojua, lakini Marekani is different, it's different story, Europe is different. So ukifanya collab na msanii wa kimataifa, anakupitisha kwenye njia ambazo ulikuwa huwezi kupita peke yako. Otherwise it's not important. Yeah, that's how I feel about collabos za kimataifa.
Okay. Yeah.
That's how I feel.
Okay.
Yeah.
Unahitaji pia msanii aweze kuput energy yake na nini. Same thing alivyofanya Peter.
Yeah.
Ameweka all his energy and everything kwenye ngoma.
He did. He did.
Tutakuja kwenye Kisela, we'll talk about it.
Yeah, we'll talk about that.
So let's talk about Cash Madame ambayo nilikwambia exclusively ilionekana kwenye ile season ya Coke Studio.
Yeah.
Ni ngoma ambayo personally mimi naikubali and you know that.
Thank you. Thank you. Yeah, you do like that song.
I like the way, yeah. I like the way unavo inspire na kuencourage young generations, wasichana, kuwapa hiyo light, kuwazindua, kuwaweka kwenye njia sawa na nini.
Yeah. Yeah.
Kitu gani kilitokea mpaka ukaipeni ngoma, mpaka ukaamua kuiandika hii ngoma?
Nilikuwa kwenye show fulani hivi ya kimataifa. Na nilikuwa msanii pekee wa Afrika Mashariki.
Oh yeah?
Na pindi nafanya hiyo show, walianza matangazo kabla hawaja, okay, so ukifanya booking ya show yoyote wanakupa down payment ili lock down the date. Okay, I'm going to be there, sawa. Kabla hujasogea au kuhama nchi au kuenda popote, you're supposed to get final payment. Yani mikataba ndio hivyo. Yani at least, mnapanga wewe wenyewe, lakini kulikuwa kuna kitu ambacho yule mtu alikuwa hajamalizia kwenye mkataba.
Yes. The promoter.
Yeah. Lakini matangazo yashaanza na mimi ni msanii pekee wa Afrika Mashariki, sio umenielewa?
Yeah.
So naachaje kufanya hiyo show? Sawa, ningeweza kurudisha down payment, ningeweza. Lakini kwa mimi it was more important kwa mashabiki yangu ambao walikuwepo hiyo nchi kuniona.
Alafu wewe ndo ulikuwa pekee kutoka East Africa. I like that.
Exactly. So I was like, what am I gonna do? Ntasusa kufanya alafu nita disappoint mashabiki, hawataelewa. Au niende alafu ni deal na promoter nitakavyojua. Okay, so nikasema okay, twende, we got on the plane, team nzima, whatever, tuko tayari kufanya show. Kila siku since we got there, yani labda tumefika labda Alhamis, show ni Jumamosi. Kwanzia Alhamis, Ijumaa namkumbushia, timu yangu inamkumbushia, manager anamkumbushia.
Anachuna.
Anachuna, alafu huku pembeni kwenye corridor nasikia kama wasanii wengine washamaliziwa kila kitu.
Walishapigwa mchele wao.
Right. So mi nikawa nasema okay, huyu brother kama ananiletea dharau za pesa mi sitaki.
Oh yeah.
Unaona? I was like, this guy is crazy.
Yeah.
Like, lakini sasa nitafanyaje? Eh? Shafika hapa, yani I'm here.
Matangazo tayari nini umeshaenda.
So I was like, okay, let's do the show.
Yeah.
Nishaona dalili zote za
Za kuminywa mkwanja.
shaona dalili zote.
Za kupunguzwa eh.
Yani shapunguzwa hapo. Nikasema usijali, nitapunguzwa leo afu tajuana baadaye.
Oh.
So akafanya show fresh nini nini, kaondoka zangu. And the whole time akinicheki ananiambia, ah, V, I got you, I got you. Unajua zile kama
Yes. Kwamba fresh.
jamaa, I got you is who? Like, you ain't got nothing. Like, where's my cheese, bro?
Yes.
Like, you know what I mean? So vitu kama hivyo, lakini ni kitu ambacho kinatokeaga sana.
Yes.
Nikagundua kwamba si kwangu mimi tu peke yangu, lakini kwa watu wengi, kwa wasanii wengi, kwa wasichana wengi. So it's just something that we need to change, sababu wanadada wanapata yani we get the short hand of the stick a lot of the time.
Oh yeah.
So short end of the stick. So I just wanted, nilikuwa nataka tu yani nilikuwa na hasira kwanza, nimeandika hiyo ngoma, jamaa kanizingua, nikaimba hiyo, nikaimba hiyo.
Okay. So ilitokana kumbe baada ya kuzimwa mkwanja kwenye show na promoter, ndo inspiration za Cash Madame zikaja.
Yeah. Yeah.
Then mwaka jana, ni mwaka jana I think, mwezi wa 10 kwenye siku ya wasichana duniani, Oktoba 11, ulifanya mkutano fulani hivi na wasichana kwenye ubalozi wa Marekani kwenye mjadala ambao ulikuwa umeandaliwa na Glamour Magazine na Michelle Obama.
Yeah. Michelle Obama. Yes.
So mka Skype sijui pale live na Michelle Obama nini, kupiga story na Michelle Obama is not a joke yo.
Yeah. Bwana, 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 bwana.
Yo, so kushiriki katika hii platform, I mean hiyo mjadala na wasichana kwenye siku ya wasichana duniani, Cash Madame, unahisi iliweza kuinfluence wewe kuwepo pale au iliweza kukupa feedback gani as far as pia hiyo brighter future pia na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inaita theme ya hiyo.
Yeah. I know.
Yeah.
Yeah, that was kind of like the thing. I think maybe ilikuwa it play a role kwa sababu hiyo mi nilitafutwa na ubalozi wa Marekani wa hapa.
Oh yeah, ubalozi wenyewe ndio ulikugusa.
So obviously yeah. So walinitafuta, so maybe that was why. Maybe because the song is very inspiring kwa wasichana, and it's a very inspirational song.
Definitely, definitely.
So I don't know, maybe that was the reason why. Lakini I think also because nimekuwa nikijishughulisha na
Mambo ya vijana, youth activist.
Mambo ya vijana. Yeah, I'm a youth activist. I do a lot of stuff for young women and girls.
Yeah.
So I think maybe that could be another reason. Lakini for me, it was just amazing to be in the same room with Michelle Obama.
It was good.
Yeah, she's so cool. She's gracious and kind and smart. So ilikuwa siku ya kipekee sana. Alafu wale wasichana wa Kitanzania waliniimpress bwana.
Oh yeah.
They were not nervous hata kidogo.
Hawakukuangusha, yes, walikuwa calm.
Yani walikuwa calm, smart sana sana.
Walimjaza Michelle, akafurahi.
So I was like, damn, I was so proud.
Alipenda the compliment pia.
I was so proud of them. Yeah, they were so good.
Okay, I like that.
Yeah.
Cash Madam najua ina French version. Sawa.
Yes.
Na kuna mtu ambaye alikuandikia Kifaransa mpaka ukaweza kupenya, yeah?
Huwezi amini. So I speak French, yeah. Lakini yeah.
Ah, you do speak French? Okay. So unaongea Kiswahili, unaongea Kiingereza.
So alafu naongea na Kifaransa.
I like that.
So nilimtafuta jamaa mmoja hivi anaitwa Stanley Enow, ni msanii mkubwa wa Cameroon. Alishinda Best New Artist at the MTV Awards mwaka 2015 nafikiri, kama sijakosea. Ni msanii ambao nimekuwa nikifanya naye kazi nyingi na tulikutana I think kipindi nafanya kazi za MTV bado.
Okay.
So we've been in contact a lot. Nikamwambia Stanley, I really need a French version ya huu wimbo. Akaniambia no problem, nikamtumia, akaniandikia verse nini nini nini, akanitumia because even though I speak, unajua kuandika ni tofauti, especially kwenye ngoma.
Ni tofauti, yes.
So akanitumia, nikarekodi hivyo tu.
Give me a little bit your vibe, your French version.
Ah, tous les mecs me trouvent very sexy. Ils disent que je kiffe trop la partie, que j'ai beaucoup trop de sugar daddy. Je suis pas une gamine, je suis pas une gamine.
Wow. I like that. Ngoma hii imefanywa na producer mkubwa sana Nigeria, E.
Yeah, E.
Kelly.
Kelly on the beat.
Definitely, na E.
Yeah.
Kelly amekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu sana. Watu wameanza kumshtukia E.
Sana, sana.
Kelly leo, lakini amefanya kazi na kina WIZKID, kina MI, wote waje.
Yeah. Tekno, Waje, wote. He's been around doing their stuff.
Yeah, he's been around.
Yeah.
Ilikuwaje kutana na E. Kelly mpaka umefanya naye ngoma ya Cash Madam, then Kisela nimeona amefanya yeye pia?
Yeah, nilikutana na E. Kelly kwenye session. Nilikuwa nimeenda kwenye session na Waje.
Waje, okay.
I love Waje. Yani she's very different.
She's been around, man.
She's a great singer. Like, so nilikuwa nimeenda kufanya session na yeye.
Yeah, definitely.
Na E. Kelly ndo alikuwa ana produce hiyo session, alikuwa he was the sound engineer, also the producer for the song. So tumekaa hivi akaniambia, yani kipindi kile ndo hawajui ilikuwa imetoka.
Yeah.
Akaniambia, "Oh my God, I love your song. Who's the producer?" Da da da. Yani tukaongelea mambo mengi, akasema, "Okay, listen, mi ningependa sana kuproduce ngoma yako moja mbili, we nijulishe." Alafu kitu ambacho nilikipenda, tuligel sana session yetu. Yani sometimes wa Nigeria wanaweza kuwa very overbearing, like not kwa ubaya, lakini ndo nature yao.
Yeah.
They're aggressive, lakini not in a bad way, that's just how they are. So ye nikamwona kama tofauti na wao, ni mtaratibu alikuwa na yeah, so anyway tulijikuta tu kama yani kazi tunafanya vizuri sana. So the next time I was back ndo tuka set up your session, ndo tuka record Cash Madam, Kisela na ngoma zingine ambazo bado hazijatoka.
Okay. But it's the talk. Okay, I like that.
Yeah, so he's really dope.
Okay.
He's like God sent. Yeah.
Oh, I got sent, yeah? I like that. We're still having V kwenye show la Kibabe The Playlist. Right about now, ngoma gani tena ya pili unaibonyeza, then mastori kibao yaendelee?
Oh my gosh, ngoma ya Philip Bird naibonyeza ni ngoma fulani naipenda sana. Every time I hear this song I just want to dance. Alafu nataka kufanya ile kitu ya Bitoke ile. Tuliamsha dude bwana weusi man. It's weusi season all season.
Yeah.
Yes.
Okay, so boys and girls, ladies and gentlemen, Joh Makini G Nako Nikki wa Pili. You already know.
Yeah.
V Money Vanessa MDEE katika kuibonyeza ngoma ya Weusi Amsha Dude, Joh Makini G Nako Nikki wa Pili. AOV, uliacha kazi ya kutangaza ili ufocus more kwenye mziki.
Yo. Yes.
For me nimeichukulia positive, it's a good thing ili kuweza kufocus kwenye kile kitu, na actually imeinspire watu wengine without wewe mwenyewe kujua, lakini imeinspire definitely.
Thank you. Really?
Kila kitu kina impact yake, sawa?
Yeah.
Kuweza kufocus zaidi wakati unataka kufikia hayo maamuzi, ilikuwaje mpaka ukafikia hapo na ukasema now I wanna focus more kwenye mziki na kuacha kazi ambayo unalipwa mshahara, una uhakika mtonyo unaingia and stuff like that?
The Playlist na Vanessa MDEE inaendelea part 2. Subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV.
The Playlist.